Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Swahili speakers, mimi naitwa Ricky, karibu sana kwenye e-talk ya Rick Media. Leo niko na Modo Video Vixen, lakini pia ni Modo of course ametokea kwenye baadhi ya video za wasanii na anafanya shughuli mbalimbali huko kwenye mitandao ya kijamii hususan kuhusiana na modeling. So naenda kuzungumza mambo mengi sana. Kuna faili lake moja zito sana ambalo limekuwa likijadiliwa na yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye akikimbia sana kwenye interviews, sio mtu wa interviews, na kumconvince hii interview right, kama mngejua nimetumia muda gani, basi mngenionea huruma. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media inadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao kimsingi wanaendelea kukusisitiza wewe mteja, unaweza ukaendelea kuagiza bidhaa zako sasa Uturuki, Dubai, Marekani, yes, ambapo kimsingi kwa sasa biashara zinaendelea. Kwa China kuna Chinese New Year, ambapo sasa hivi kwa mwezi huu biashara hazifanyiki huko, so unaweza ukaendelea kuagiza bidhaa kupitia Uturuki, Marekani, Dubai, ili uweze kupata bidhaa zako bora kabisa kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari. Mzigo wako unafika salama, lakini pia ukiwa kwa gharama nafuu sana. Aruba, mambo vipi? Sogea basi maiki. Mzima wewe?
Mzima.
Uko safi kabisa.
Niko poa.
Unajua mimi kati ya vitu ambavyo nimezoea kukuona, nimezoea nikikuona ukiwa hauna makeup. Umenishangaza sana leo kuniambia kwamba niko nafanya makeup. Yani huwa unapenda kufanya makeup au lifestyle yako sio ya kufanya makeup?
Makeup sipendi.
Haupendi kufanya makeup?
Huwaga sifanyi.
Kwa nini huwa hupendi kufanya makeup?
Kwa sababu nikifanyaga makeup mara nyingi, yani lazima niumwe kichwa. Kama sio kichwa basi nitakuwa na mafua. Yani nina allergy nayo tu.
Ukifanya makeup unauma kichwa?
Au napata mafua.
Okay. Lakini comment za watu wengi ambao wamekuwa wakikuzunguka wanapenda zaidi kukuonelea ukiwa unafanya una makeup au ukiwa hauna makeup.
Nikiwa sina makeup.
Wewe una feel comfortable ukiwa na nini? Makeup au una makeup?
Makeup.
Eh?
Nikiwa na makeup.
Ndio una feel comfortable. Sasa huoni watu wengi wanakuambia kwamba unapendeza ukiwa hauna makeup alafu una feel comfortable ukiwa na makeup?
Najua hata mimi mwenyewe najua kwamba sasa si unajua mtu nakuwa muda wote nakuwa niko natural.
Okay.
Nakuwa niko natural. Kwa hiyo najimiss tu nijione tofauti yani. Kwa hiyo nikifanya makeup najiona kama nimekuwa mtu mwingine.
Okay. Umekuwa mtu mwingine. Of course pia we ni mtu ambaye una low cut, right? Wewe huwaga mara chache sana nakuona ukiwa umesuka au umevaa mawigi pia.
Ndio.
Huwa unanyoa. Ni identity yako, unapenda kuwa hivyo. Na ipi pia una feel comfortable ukiona umevaa au umevaa sio ni wigi au weaving?
Wigi.
Wigi au ukiwa umenyoa ndo una feel kwamba okay fine.
Nikiwa nimenyoa.
Ukiwa umenyoa. Watu wengi huwa wanapenda wafanyabiashara wengi ambao wamekuwa wakitumia makampuni mbalimbali. Huwa yanakuchagua wewe katika nafasi gani, ukiwa na wigi lako au ukiwa hauna wigi? Yaani kwamba ukiwa umenyoa kutumia katika matangazo yao.
Sana sana natakaga nisuke.
Wanataka usuke. Okay. Mambo vipi lakini?
Poa.
Uko poa, maana sijakusalimia. Umependeza by the way.
Niko poa, asante.
Hii shati lako kweli hilo? Wewe mtu shana ulivai.
La kwangu si unajua.
Okay.
Umeliona kubwa?
Inaonekana kiume.
Mambo ya fashion.
Si hata mwanaume anavaa hilo?
Hapana.
Mwanaume hawezi kuvaa? Are you sure?
Hata ukivaa hupendezi kama mwanamke akivaa.
Lakini linaweza kuvaliwa na mwanaume.
Anaweza akavaa lakini sio nzuri kwa wanaume.
Okay. Sio nzuri kwa wanaume. Hivyo una feel comfortable kuvaa nguo ya mwanaume wako? Mfano mashati na nini? Wewe haudondoki nayo yale?
Sana napenda. Si ndio unyamwezi wenyewe?
Sema hichi kitu imewaambukiza mpaka wanaume siku hizi wanavaa nguo za wanawake, right?
Napenda.
Ndio?
Sijui, sijai kuona.
Maana kuna baadhi ya nguo unaona kabisa hii nguo ya kike, ile mwanaume anayevaa.
Sijai kuona mimi.
Mfano kuna zile nguo mtu anakuwa amekata kama kicrop hivi kinakuwa.
Kuna
Ushaonaga, naonaga sana madensa nini wanavaa.
Hamna, sasa ile ni style. Mtu anakuwa ananunua tu t-shirt anaikata, yaani inakuwa style. Zipo t-shirt za hivyo.
Okay. Wewe unaweza kumruhusu mpenzi wako akavaa katika style hii hapo ya kukata kinguo kama kitovu kinaonekana kwa mwanaume, lakini kwa sababu nishaona watu wengi wanavaa hivyo mjini, ndo kama ndo style mnaita.
Vya kiume. Kwa wanaume, mi napenda kwa sababu mi ni modo, napenda mambo ya fashion. Kwa hiyo na hata mwanaume wangu napenda yani wale wanaume ambao na wenyewe ni wanyamwezi, watu wa fashion.
Kwa hiyo mwanaume akiwa mtu
Yaani tunakuwa tunaendana. Mimi siwezi nikaa Mnyamwezi afu mwanaume wangu akawa yani siwezi. Yaani nataka tu wote.
kwa hiyo mtu anayevaa zake kadeti hiyo sio Mnyamwezi.
Mnyamwezi lakini hapoi.
Kadeti fulani hivi.
Sasa si mtu unakuwa unabadilika, sio kwamba muda wote utakuwa unavaa vi crop top. Kuna muda unavaa, kuna muda hivyo unapoa tofauti tofauti.
Sasa Haruba, wababa wengi wanakuwa wanavaaga hivyo, inakuwaje?
Sipendi wa baba sasa mimi.
Wewe hapo wewe hamna hapo. Na ndio maana unapenda kidogo vijana vijana wenzako rika lako lile. Ah, okay. Sawa, haina shida. Aruba, mimi nilikufahamu zaidi. Of course umefanya kazi nyingi. Labda wakumbushe wa Tanzania. Umeshatokea kwenye video ngapi sasa hivi za wasanii?
Wasanii wote kwa pamoja sasa. Naweza nikasema 9 sijui 10.
9.
Kwa haraka haraka naweza nikasema 9 ndo nazikumbuka.
Okay, kama zipi?
Ipo Sex Mama, ipo Cheche, Mediocre.
Sex Mama ya Lavalava. Ehe, Mediocre ya Alikiba.
Mediocre. Hey, Alikiba.
Okay.
Kuna ile Nift Boy.
Okay.
Kuna ile ya Zuchu na ile inaitwa Sele sijui Zuchu na Orakila.
Aha.
Kuna ya ndo na zingine nazikumbuka za zamani.
Okay.
Rapture nishashutigi na Rapture.
Okay.
Rapture yule rapper na Young Lunya.
Na rapper.
Rapture, kuna Juxi nishashutigi naye.
Okay.
Nani mwingine?
Kabla hujaamua kwenda kushuti video na msanii, huwa unaangalia kitu gani haswa?
Nachokiangalia? Huwaga naangalia kwanza status ya msanii mwenyewe, pia naangalia na malipo.
Okay. Na malipo. Kuna vitu gani ambavyo wewe msanii huwa unamwambia kabisa huko strict ya hutaki vifanyike mnapokuwa location mnafanya video?
Sijawahi kushuti na msanii akanionyesha vitu vya tofauti.
Okay.
Wote wanakuwaga tu.
Ila ni vitu gani ambavyo hupendi msanii avifanye mkiwa location?
Bado sijajua.
Bado. Uko comfortable msanii anapokushika sehemu yoyote as long as ni moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kuwepo kwenye video husika?
Nakuwa comfortable, si ni kazi.
Akushike popote?
Hasa unaposema popote kuna sehemu kwenye video mtu hawezi kukushika.
Na sawa, lakini popote ninachomaanisha kuna hali fulani, mfano mikumbatio fulani hivi huwa mingine inakuwa inapitiliza, au mfano ukatakiwa kukiss na msanii, uko tayari kukiss naye?
Hiyo unajua kabisa hawezi. Unakumbatiwa.
Kwenye scene inaonyesha kwamba Aruba unatakiwa ukiss na msanii
Na kiss.
kabisa, au hofi chochote.
Sasa ni shida iko wapi? Sina kiss tu.
Ukiangalia katika lese mahusiano yako huwa haikuvurugii katika situation kama hizi ambazo mfano kwenye video ya msanii fulani umefanya hivi na nini na hivi, huwa haikuvurugii kwenye mahusiano yako wewe?
Sasa kwa kipindi kile, maana sasa hivi sifanyagi video.
Okay.
Kwa kipindi kile nilikuwa na mahusiano, yani nilikuwa sina mahusiano. Kwa hiyo nilikuwa siwazi.
Okay.
Mimi video nikiitwa naenda na shoot. Kwa hiyo nilikuwa hamna mtu wa kunistress.
Na okay. Kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano. Okay, na tunayajua mahusiano, tutayazungumzia baadaye.
Hamna mtu anayemjua mwanaume.
Ama namjua eh? Sawa, haina shida. Uzuri payslip ya apartment tunayo. Sawa, video ya Diamondplatnumz ambayo ilikuwa imeenda viral ni video ambayo naweza nikasema ilikupeleka sana mjini. Nataka kufahamu ile video ilikubadilishia vipi maisha yako kwenye upande mzima wa career yako ya modeling?
Nibadilisha vitu vingi kwa sababu ilizidi kunitambulisha yani. Yaani ilizidi kunipeleka mjini. Yaani nilijulikana sana. Alafu ilikuwa rahisi kwa sababu ya muonekano wangu vile nikiwa nimenyoa, yani popote ninapopita mtu ananijua.
Okay.
Kwa hiyo yani nikawa napata kazi nyingi nyingi, nini biashara, matangazo, hizo brands. Yeah.
Kuna namna yoyote watu walianza kukuhusisha? Unajua baada ya ile video ndo akasema ehe, ndo huyu huyu tunayemsema huyu.
Sasa unajua tena bongo.
Wabongo. Watu walianza kuzushia kwamba unatoka kimapenzi na Diamondplatnumz. Wewe uliipokeaje?
Nilichukulia tu kawaida kwa sababu nilijua sio kweli. Kwa hiyo yani niliona tu washaanza kuongea.
Okay, wewe na Diamond mna mahusiano gani?
Tuna mahusiano.
Ukiachilia mbali ile video ambayo mli shoot.
Ni bosi.
Ni boss. Mpaka sasa hivi ni boss. Huwa mna, ndio maana nakuja kuna mna mahusiano gani? Ukisema boss inamaanisha kwamba kuna biashara katikati na kukutanisha. Mlifanya video moja. Baada ya ile video tena hatukuwaona tena mkiwa pamoja. Lakini kwa sisi ambao tupo kwenye industry, inasemekana kwamba wewe na Diamondplatnumz kuna affair ambayo inaendelea katikati yenu. Sasa hivi unaniambia kwamba Diamondplatnumz ni bosi wako. Wewe umesitisha kufanya video za wasanii tena. Ubosi wa Diamondplatnumz kwako unakuja wapi?
Bosi wangu sio lazima tu kwenye video. Sorry.
Okay.
I mean hata kwenye, sio kwamba ni ananitumia tu kwenye video peke yake.
Anakutumia kwenye nini?
Hata mwaka juzi, tuseme ile festival mwaka juzi. Karibia mikoa mingapi sijui nilikuwa nimesafiri naye.
Ulikuwa unafanya nini? Wewe ni dancer?
Ndio twende sasa taratibu.
Sio dancer, ni modo.
Sawa, yaani modo sasa kwenye jukwani pale kuna play role gani ambao Diamond hawezi kupiga show bila uwepo wako wewe?
Ehe, walikuwa wanaekaga setup. Walikuwa wanaekaga setup jamani. Kwa hiyo setup zinahitaji models. Kama vile mnavalishwa mavazi tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima yani hawezi kuweka eti madansa sehemu, kwa sababu madansa wao wanahitajika wacheze.
Nyinyi kazi yenu mnakuwa?
Sikupoa tu. Mamodo si kazi yetu kupoa tu kwenye stage vile tunaenda tunasimama,
Na okay.
tuna pause. Kitokea kama ile show ya Mtwara, ilitakiwa nitembee stage.
Okay.
Ehe. Ilitakiwa nipande na ile nyimbo yake African Beauty. Ilitakiwa nipande jukwani nikatwe. Lakini sema tu ile nataka kupanda tu umeme ukakatika.
Okay.
Kwa hiyo show haikuendelea.
Okay.
Ikabidi wafanye tena kesho yake, afu ilikuwa muda yani mchana, sio ilikuwa asubuhi ile. Kwa hiyo sikuwahi kufanya.
Sawa. Hapo hapo kuna kipindi fulani Diamondplatnumz alikuwa anatembea na wadada kama sita hivi. Yaani it's like ni bodyguard wake, unavaa nguo nyeupe nini. Na wewe ulikuwa ni moja kati ya wale watu.
Kipindi hicho nilikuwa bado.
Ulikuwa bado. Okay. I thought kwamba nini ulikuwa ni moja kati ya hao. Kwa hiyo kwenye tour sasa wewe kazi yako ni kutokea tu kwenye shows za Diamond. Ulitokea kwenye show ngapi jukwani?
Kwenye stage. Kuna ile ya Iringa sijui, Iringa ile mpaka tulivalishwa kama kifalme fulani hivi. Alivalishwa kifalme, yeye aliperform na Zu, Dazu. Na ya Mtwara ndo hiyo nilishindwa perform, na nyingine ya wapi? Zipo kama tatu hivi nimesahau.
Tatu, lakini mdaona, lakini pia wewe uliniambia kwamba almost mikoa yote ulitembea na Diamond.
Maana sikwenda mikoa mingi pia. Sio mikoa yote. Nimekwambia kama mikoa mitatu nimeenda naye.
Okay. Ndio ulitembea na Diamond kwenye hizo show, right? Sawa, nataka nifahamu stories za kwamba wewe Diamondplatnumz is like ni main side chick.
He.
Diamond atafanya vitu vyote lakini unabaki kuwa main side chick. Yaani ni mtu ambaye umekubali kwamba mimi ni side chick wa Diamondplatnumz, na inasemekana kwamba anakufanya vitu vingi sana kwa maisha. Mimi na ripoti maneno ya wambea kwamba mpaka apartment unaoishi yeye ndio anajua kila kitu. Ni mtu ambaye umekubali kuishi katika situation ambayo Diamondplatnumz anataka kuishi. Na ndio maana inatajwa kwamba ulikuwa unakimbia interview kwa muda mrefu, hata kamera inapokuona sehemu yoyote huwa unakimbia, yani hutaki kuzungumza chochote. Na pengine sasa hivi kukaa kuna namna fulani ambayo inaendelea kati yako, au pengine kakuruhusu kwa sababu inatajwa kwamba yupo single, right? Lakini hapo hapo watu wanakuhusisha hivyo kwa sababu ya ukaribu wako na familia ya Diamondplatnumz. Namaanisha wewe ni mtu wa karibu sana Priska Kisuda, ambaye pia ni mtu wa karibu sana na Mama Dangote na kina Esma. Wewe ni watu wako wa karibu sana. Esma Platnumz ni rafiki wako wa karibu, Mama Dangote pia, right? That's true or false?
Nafahamiana nao lakini sio sana kusema yani, hamna.
Lakini inatajwa kwamba wao wanakutreat wewe kama mtoto wao, na si mtoto tu, ni mkwe.
Hiyo sasa mnasema nyinyi. Lakini kiubinadamu kila mtu yani achague wala abagui. Yani mtu yoyote ni lazima uishi naye vizuri. Kwa hiyo mimi ni modo.
Okay.
Watu wananipenda, wanapenda kazi yangu, wananipenda the way mimi nilivyo. Kwa sababu mimi pia ni mtu wa watu. Hata hapa nilipofikia, yani hapa nilipo, sijaamka tu siku nikaamka tu nikawa modo. Nimepitia mikono ya watu wengi sana mpaka kufika hapa.
Okay. Sawa. Mama Dangote ni mtu wa mitandao. Pengine naye ameshazisikia hizi story kwamba wewe ni pumziko la moyo wake, au watu wanakuzushia kwamba unatoka na Diamondplatnumz, right? Nataka nifahamu take ya Mama Dangote kutokana na story kama hii ya kutajwa wewe kutoka na Diamondplatnumz. Kuna namna yote alishawahi kukuuliza kuhusiana na hizi taarifa ambazo wewe unadai kwamba ni za uongo?
Hapana, hajawahi kuniuliza, sijui kama anajua.
Haujui kama anajua. Okay. Lakini ukimwangalia Diamondplatnumz ni aina ya mwanaume ambaye uko attached naye.
Hapana.
Why? Why?
Hamna.
Why? We, type yako ni wanaume aina gani?
Sio type yangu. Wa kawaida tu. Napendaga wanaume low key.
Ambao ni wapi? Low-key. Unahisi Diamondplatnumz kwa lifestyle ambayo anaishi na wapenzi wake, huwezi kuishi katika lifestyle hiyo?
Siwezi kudate na msanii.
Hauwezi kudate na msanii. Ila mnasemaga hivyo huku behind the camera mnakuwa mnatoka nao sana, tunawajua nyinyi.
Hamna, kweli? Siwezi kudate na msanii.
Okay. Yeye mwenyewe Diamond aje kukuambia kwamba ila watu wanasema sana mimi na wewe. Inakuwaje hii?
Sasa yule anasemwa sana mpaka anazoea.
Hajawahi kukuuliza chochote?
Hawezi.
Hawezi. Kuna namna yote ba mpenzi wake wa zamani, maana wenyewe ameconfirm Zuchu amesema ameachana. Alishawahi kukuuliza pia, mbona kama sikuelewi hivi Aruba na Bigi, kuna nini kinaendelea?
Hamna. Hajawahi kuniuliza kwa sababu hata mwenyewe mwanzo mara ya kwanza nakutana naye ni mtu tu naye ana appreciate, anapenda kazi yangu.
Okay.
Ehe.
Okay. Sawa, mpaka sasa hivi hapo kazi yako umesema kwamba sasa hivi umeacha kufanya kazi na wasanii. Ni kitu gani ambacho kimekufanya uache kufanya kazi na wasanii? Tunafahamu soko la muziki linakuwa na wasanii wanazidi kuwa wakubwa, wana pesa nyingi. Tunaamini kwamba sasa hivi mamodels wanalipwa hela nyingi kuliko mwanzoni. Wewe katika kipindi hiki ambacho watu wanadai kwamba kuna pesa nyingi ambayo inapatikana kwenye biashara ya entertainment industry, wewe unawakimbia wasanii. Nini ambacho umekiona?
Hamna, nimeamua tu kubadilisha. Sitaki tena kufanya.
Hawalipi vizuri au nini shida?
Hamna, sio kwamba hawalipi vizuri, wanalipa vizuri, inategemea na unajua swala la kulipa I mean, inategemea na mtu mwenyewe, yani una bargain vipi na biashara, yani umejiekeaje mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimeshafanya, nimeona nimetosheka.
Okay. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakukera zaidi kwenye kufanya kazi na wasanii? Hamna. Wewe role model wako ni nani kwenye modeling?
Role model wangu kwa namfuatilia sana Harriet Paul.
Okay. Nani?
Harriet Paul.
Okay, Harriet Paul. Okay. Sawa, umefanikiwa kwa namna gani kwenye kuteka soko la ndani la Tanzania? Au ni kitu gani ambacho unatamani kifanyiwe mabadiliko kwenye soko la modeling at least muweze kupata thamani ile ambayo mnatakiwa kuipata?
Kwenye swala la modeling, nikae vizuri kwanza. Hapo
Sogezea na mic kabisa.
kwenye soko la Tanzania kwa mamodo, mi nahisi sana sana tunajaribiaga wenyewe. Yaani mamodo sisi wenyewe ndio tunajaribia.
How?
Kwa sababu mtu unaweza ukaitwa kwenye kazi, ukaulizwa unataka kushuti kiasi gani, ukasema. Akaja mtu mwingine yani akaulizwa, akasema tu mimi nitashuti tu nionekane, anaamini akionekana ili akienda mjini mambo yake yataenda.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wanaifanya modeling kama biashara, yani kama kazi. Kuna watu wengine wanafanya tu ili waende mjini. Kwa hiyo sasa wale ambao wanafanya tu ndo wanakuwa wanatuharibia sisi, kwa sababu mtu anaona hii wewe nikulipe hela yote wakati kuna mtu tu ni mzuri kuliko wewe, nikimuita tu hapa bure anafanya.
Okay.
Kwa hapo ndio inahitaji tu mwenyewe labda ujiweke tofauti na wenzako, I mean, sijui nisemeje. Yaani utofauti wako ndio utakufanya wewe upate kazi.
Ni kweli kwamba mamodo mnahusishwa na kutumia miili yenu kujiingizia fedha? AKA unasema kwamba ni wadangaji baadhi. Kama hivyo unavyosema aende mjini, maana ya kwenda mjini, akimaliza kwenda mjini apate wa baba. That's true.
Hapo kwenye baba sijui. Lakini watu wengi wanasema hivyo, ukienda mjini biashara nini mambo mengine yanaenda.
Biashara gani? Biashara gani?
Biashara yote mtu akisha kuwa star huko anaona akifungua biashara yake nini atapata wateja.
Okay. Priska mwanao sana.
Mambo yake yanaenda. Mwanangu sana.
Mfano rafiki yako akiwa na stress za namna fulani hasa za mahusiano, wewe una play nafasi gani?
Kwa upande wake yule ni mtu ambaye anapenda sana kusikilizwa. Yaani Priska anapenda sana kusikilizwa. Kwa hiyo akiwa yuko sawa, awe yupo sawa, yaani yeye muda wote anapenda aongee, asikilizwe. Sana sana akiwa na situation ya tofauti. Huwaga, unajua kuna wale watu ambao wakiongea ndo nafsi zao zinatulia. Kwa hiyo Priska ni mtu wa namna hiyo.
Okay.
Alafu amenikuta mimi sio muongeaji sana. Ndio maana tumematch. Yaani yeye anapenda kuongea, mimi napenda kusikiliza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikikaaga naye yani anaongea namsikiliza, ikifika akimaliza ndo najua namfariji vipi, baada ya hapo anasahau, maisha yanaendelea.
Na juzi kati hapa nilimwona Priska ameposti picha ya Jux. Sawa. Na akashukuru pale. Nikamwona ESMA naye akaja akaandika vitu vyake kwamba anamtafuta ampate. Alafu akutagi wewe ni mtu ambaye unaweza kuassist sana. Kuna mahusiano gani ambayo yanaendelea kati ya Priska Kisuda na Juma Jux au yaliyowahi kutokea? Wewe ukiwa kama rafiki. Ni kweli Priska na Jux waliwahi kuwa wapenzi?
Sijui, labda kama mimi sijui.
Wewe ni rafiki. Umesema ni best friend kabisa.
Hamna.
Mbona macho yako yanaonyesha kama ni kweli?
Kweli nini?
Kwamba wao walishawahi kuwa wapenzi. Why sasa alimposti Jux?
Sijui.
Wewe ulivyomuuliza ikawaje?
Hajaniambia chochote.
Unahisi nini ambacho kinaendelea kati yao?
Na labda anamkubali tu nyimbo zake nini, labda kaamka tu ufanye.
Okay.
Post. Sijui, mimi ni ile siku nilikuwa zangu tu nipo nyumbani, Daesma ndo alinipigia simu. Akaniuliza tu Rahma uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Leo umeongea na Priska? Nikamwambia hapana, sijawasiliana naye. Maana ilikuwa asubuhi. Akaniambia basi nenda nyumbani kwake. Nikamwambia sawa, ngoja niende, maana kwake na kwangu sio mbali sana. Ikabidi, maana mimi mwenyewe nilimpigia nikawa simpati. Kwa hiyo ikabidi nitoke niende direct hadi kwake. Nimefika kwake nilimkuta, lakini nilimkuta hayuko sawa. Yaani kuna situation ilitokea alafu alikuwa yuko vizuri.
Situation gani? Ndio ya Juma, ya Jux.
Sijui. Mimi nilikuwa sijui. Maana hata hiyo post nilikuwa bado sijaiona.
Kwa ulivyofika hapo ndo ukajua kwamba ni imetokana na hiyo post.
Kwa hiyo mimi nimefika pale nimemkuta, nikamwaisha hapo hospitali pale wapi Masana. Nikampeleka hospitali akapumzishwa pale. Baada hapo nikarudi naye nyumbani. Daesma akaniomba nimpeleke kule kwake kwa sababu kule ndo kuna watu, niko na usalama zaidi. Nikampeleka nikamwacha. Kwa hiyo mimi sikupata nafasi ya kukaa naye sana, kuanza kumuuliza.
Lakini ile kwenda hospitali ile ni post ile. Ndio ilichanganya ile, si ndio?
Sijui sasa.
Umekubali hapo nyuma.
Yaani sijui ni nini kilitokea mpaka akaposti hiyo picha.
Na mpaka kuzidiwa.
Ehe, mpaka hivyo kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo sijui. Ila ilikuwa issue kubwa sana, sasa hivi yuko sawa. Maisha yanaendelea.
Au hujapata time ya kumuuliza rafiki yako? Au hujapata time ya kumuuliza rafiki yako mpaka leo?
Sasa hayo muulize mwenyewe, mimi sijui.
Sasa ni rafiki, wewe unaweza kutusaidia zaidi.
Mna ni rafiki lakini siwezi kuongea mambo haya, labda kama mwenyewe hataki niyazungumze.
Pengine wewe inakutisha wewe kuingia kwenye mahusiano na mastaa kama alichokipitia rafiki yako Priska. Ndio maana unasema hutaki mastaa kwa staili kama hiyo ya kuumizwa moyo mpaka unaenda hospitali.
Kwenye swala la kuumizwa moyo hakuna mwanaume mzima.
Eh? Hakuna?
Mwanaume mzima.
Mzima kivipi maana yake?
Yaani wanaume wote ndo tabia yao. Kuumiza mioyo ya watu.
Hapana, sio kweli.
Yaani ni kama mmeumbwa tu mje kuumiza mioyo ya watu.
Hapana, sio kweli. Mbona mimi niko face?
Hakuna.
Kweli nakwambia. Mimi ni mtu wa mtu mmoja tu. I don't cheat.
Haiwezi kutokea na hakuna huyo mwanaume ambaye atakuja kutokea.
Unaamini ni kwa nini? Naamini ni kwa nini? Kwa hiyo unaamini kabisa hapo sasa hivi mpenzi wako anakucheat.
Lazima.
Ila hujui tu.
Sijui.
Unadhani ni kwa nini? Unadhani ni kwa nini? Kuna package unaikosa au nini?
Sasa amna basi tu wanaume hamwezi kutulia. Yaani kutulia hamwezi. Ndio maana sisi Waislamu tukaruhusiwa bwana wewe ukiona namna gani vipi oa wake zako wanne, huo unabadilisha badilisha kila siku.
Okay.
Leo kesho.
Lakini sasa hivi inataja hata wanawake pia nao mwezi kutulia.
Wanawake nyie ndio mnatubadilisha.
Wewe tabia gani ambayo mara ya kwanza ulikuwa hauna ya kimahusiano, lakini baada ya kupitia pitia msoto wa mahusiano sasa hivi unahisi kabisa kama umebadilika kutokana na maisha ya wanaume ambao umeshakutana nao kwenye maisha yako?
Mimi kinachoniponza kwenye mahusiano ni mstaarabu. Yaani ni mstaarabu sana.
Okay.
Yaani sijui niiwekeje. Kwa sababu muda mwingine naweza nikawa namdate mwanaume. Nikaja nikagundua yani ana mtu mwingine. Kiroho safi.
Naachana.
Siachagi, yani siachagi tu yani kisa tu nikakurupuka.
Kwa hiyo uachane na mwanaume kwa sababu wewe uachane na auachane na mwanamke kwa sababu mwanaume kwa sababu ya kucheat.
Nakuwa tu natulia naambia bwana endelea na mwanamke wako. Kwa sababu ya mwanamke. Sijawahi na
Ndio tunarudi kule kule kwamba wewe ni mtu ambaye hata bigi apindui kwa sababu hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye unakubali kuishi ukiwa kama main side chick.
Hamna bwana.
Hiyo formula umepata wapi?
Hamna bwana. Formula ipi?
Hiyo formula ya kukubali kuwa side chick. Hivi kuwa side chick waga ni kuna comfortability fulani hivi ukiwa side chick. Ukiwa side chick. Kuna comfortability fulani waga ipo eh?
Hamna, mimi sijawahi kuwa side chick.
Ile ulishawahi kugundua kwamba ni side chick.
Maana hiyo side chick uliotaja wewe hapo sasa hivi yaani.
Ipi hiyo?
Hiyo sio hiyo.
Hiyo sio. Okay.
Sawa, ila sio
Kwa hiyo ndo hivyo, yaani nakuwa nakubali, alafu naangalia mchezo. Unajua mwanaume yani hawezi kupenda sehemu mbili hata siku moja.
Kuona ngana anampenda nani?
Ehe, hawezi.
Kwa ule wimbo wa ule wimbo wa Zuchu ule kachezee ukimaliza kwenu ule ni sahihi sana kwako.
Kwa hiyo mimi
Unaangalia kwamba situation naye anapendwa.
ehe, mimi mwanaume yani kwanza sio mwanaume peke yake, hata wanawake. Hakuna mtu ambaye anaweza kapenda wanawake wawili. Yaani lazima tu kuna sehemu yani huyo ndo atakuwa anampenda, wewe unatumika kama naweza ni lugha kali lakini ni kipozeo tuseme.
Kipozeo. Okay. Sawa, wewe kwa upande wako ushawahi kudate na mwanaume ambaye kimsingi ulikuwa humpendi lakini kwa sababu ya vitu fulani ukadate naye?
Sijawahi.
Kwa hiyo lazima unatanguliza na love first. Ah, okay.
Siwezi.
Hauwezi kabisa. Mfano sasa, unajua ni upo kwenye mitandao, upo kwenye nini. Mfano leo ukapata time ukaambiwa kwamba mshauri Zuchu kwa anachopitia. Unaweza kumshauri nini?
Kwa nini Zuchu?
Ah no, kwa sababu upo kwenye entertainment industry, you know, you understand? Wewe pia ni msichana. Unaweza kudate, yani kwa lifestyle ile kwamba labda mpenzi wako yupo huku anafanya hivi, mara kakisi sio na nani kwenye movie, mara kafanya nini na nini na nini. Wewe mfano ukapata nafasi mpaka wanaandikiana vitu kwa mtandaoni na nini. Unaweza kumadvise kitu gani kama msichana mwenzako? Uvue ubosi kidogo. Najifanya kama unamsahau hivi bigi kidogo.
Sijafikia level hiyo ya kwanza kushauri mahusiano. Mimi mwenyewe mapenzi yananishinda.
Mapenzi yanakushinda hao jamani. Si umesema na mtu wako hapo una enjoy maisha safi nini?
Hamna. Sasa mambo si yanabadilika.
Na okay. Kwa hiyo huwezi kumshauri chochote. Apambane na hali yake.
Sijui.
Okay. Aruba, mimi nashukuru bwana, tumezungumza. Ila ina noma, msalimie Bigi bwana, bosi wako.
Sawa, tasikia.
Hivi experience ya kushoot ile unajua ukifanya kazi na Diamond, lakini pia ukifanya kazi na Alikiba unakuwa na umeshare tu experience hapo, si ndio? Umeshoot na Alikiba ile video ya wimbo wake Mediocre. Ni nyimbo fulani ambayo ilikuwa inatajwa kama ni dongo. Yaani ina sound. Unajua maana mediocre eh? Ehe. Experience ilikuwaje kufanya kazi na Ali? Ni mtu ambaye pia ana mipaka sana kwenye videos na vitu vingine.
Ni kawaida tu kwa sababu mnakutana location, mnasubiri tu muda wa kushoot, kwa sababu sio kwamba mtu, kwa sababu ile video haikuwa ya kuact. Ilikuwa tu ni mtu una pose tu, msanii anakuja hapa anaimba, kwa hiyo nini nilikuwa sihusiki naye. Ehe, yeye atakuja tu pale atashoot, akimaliza amekaa zake pembeni. Na sisi models tunakaa pembeni tunasubiri setup nyingine hivyo.
Okay, kwa upande wa familia yako unachukuliaje hii kazi ambayo unaifanya?
Mwanzoni
Kuna vipicha unavipiga fulani hivi mtandaoni pale.
walikuwa hawaipendi. Kipindi kile ndo naanza. Walikuwa ni hawataki nifanye modeling kwa sababu waliamini nikiwa nafanya modeling nitakuwa muuni, nitakuwa nafanya vitu vya ajabu ajabu, yani nitaharibikiwa. Mtu ambaye kidogo alikuwa ananisikiliza, ananisupport ni kakaangu.
Kakako. Wewe nyumbani ni Dar es Salaam?
Kakaangu anaitwa hapana Mtwara.
Ah, nyumbani ni Mtwara. Okay.
Kwa hiyo kakaangu yeye kwanza yeye ndo wa kwanza kuniambia mimi kwamba unajua yeye ni mzuri kama Miriam Odemba hivi.
Ni Makonde kabisa.
Alikuwa ananiambiaga hivyo. Wewe ni mzuri sana, unafaa kuwa modeling. Kakaangu nikamwambia kweli, hapo ndo sijui modeling, sijui chochote. Akaniambia fanya. Nikamwambia sawa. Sasa mwanzo nikawa nafanya ile kwa uoga uoga. Yeye ndo akawa anahangaika vile anatafuta, anauliza modeling ili uwe model unatakiwa uweje, vitu gani uvifanye. Kwa hiyo yeye alikuwa ananisaidia yani kukuza career yangu. Kwa hiyo nakuta muda mwingine ananifuata hivi tu tukapige picha. Yaani yeye ndo amenisaidia kunipush mimi. Lakini sasa
Ulianzia huko Mtwara au? Ulianzia huko Mtwara hizo shughuli?
nilianzia Mtwara.
Nani ambaye alikuleta huku mjini Dar es Salaam kuja kufanya hiyo shughuli rasmi?
Kwa huku Dar es Salaam nilianzia shule. Shule nilikuwa nasoma Jitegemee. Kwa hiyo nilikuwa model wa shule pale.
Okay. Kwa wasanii nani alikuwa kwanza kukuona, kuingiza kwenye ulimwengu?
Yeah. Lavalava.
Lavalava. How was it meeting na yeye na kufanya naye video?
Ilikuwa nzuri kwa sababu ni charming, humble.
Yaani hiyo link ya Lavalava uliipataje?
Mimi aliniita makeup artist. Aliniita makeup artist kwenye kazi. Yaani nikisema nianze tena kuangalia wapi yani cheni ni ndefu. Lakini sana sana alioniita ni makeup artist. Ndo aliniita kwenye video, nimefika pale nimekutana hivyo na Lavalava na Romy Jons.
Hivyo nikaanza tu kushoot nao, akawa ananiita Cheusi Cheusi yani. So unajua Black Beauty. Kwa hiyo alikuwa hajuagi jina langu. Alikuwa ananiita tu Cheusi. Basi nakumbuka hata akachukuaga namba, kuna siku alikuwaga anafanya show pale Mbalamwezi. Ehe, ndo akaniita. Kipindi hicho nilikuwa nakaa Buza.
Ah, Buza. Kwa Mparange kwa Rulenge?
Kuna sehemu moja hivi inaitwa Buza Acha Acha.
Ah, okay. Ndio nakaa huko.
Ehe, nikaa nimetoka zangu huko mpaka hapo Mbalamwezi. Ndio vile na ipo stejini anaimba ile Sex Mama sijui na nini.
Okay.
Ndio mimi ananiambia panda, napanda pale natembea na pose hivyo. Kwa hiyo Lavalava ndo msanii wa kwanza kunileta, na yeye ndo alinileta mjini.
Okay. Experience ilikuwaje siku ya kwanza kushoot video na star?
Nilikuwa naogopa, lakini nilichukulia tu kawaida.
Okay. Sawa. Unasema walikuwa wanakuita Cheusi, Cheusi, Cheusi. Kuna namna yote ulishawahi kushawishika hata siku moja kupaka vipako?
Kujichubua?
Yeah, kujichubua.
Hapana.
Uko proud na rangi yako?
Sana.
Yaani mjini je, rafiki yako ambia, chukua hichi hapa, uje hichi kinang'arisha hichi.
Hamna, hata nikienda sehemu nikisema ninunue mafuta, yani niseme ninunue product nipake, nauliza kwanza inachubua ichubue.
Ah, okay.
Kwa sababu sitaki yani, sipendi. Na nikipaka mafuta nikiona nang'aa kidogo, naacha.
Hauwezi kujichubua. Kwa hutaki kujichubua na huwezi kujichubua.
Siwezi.
Na hujawahi kukutana hivyo ushawishi kwa washikaji labda nini, hebu kidogo fanya namna kama wewe kama Priska. Unajua Priska naye rafiki yako, sio alikuwa mweupe vile. Yaani wewe mweupe kidogo na nini.
Hata nikiwa mweupe najua sipendezi.
Okay. Okay. Nyumbani ni mtoto wangapi?
Watatu.
Okay. Sawa, vizuri. Na unaishi kutokana na modeling, right? Au kuna mishemishe zingine unazifanya?
Nafanya na biashara pia.
Biashara gani?
Nauza korosho.
Ah, Mtwara. Au unazita brand yako ya korosho nayo?
Hapa hapa mjini.
Utuambie sasa kuhusiana na brand inaitwaje?
Haruba korosho.
Haruba Korosho. Ila naona hauziposti sana Instagram kwako, unaziuza katika mfumo gani?
Na posti kwa sababu nilikuwa sijabase sana hapa. Mara nyingi nauziaga Dodoma.
Ah, okay.
Nauzia Dodoma, kwa hapa mjini ilikuwa bado hazijachanganya.
Na Mtwara huko na mashamba ya korosho au umeamua tu kufanya kwa sababu unatokea Mtwara?
Hamna, nimeamua tu kufanya kwa sababu nimependa mwenyewe.
Okay. Ah. Sema kwa sababu unatokea Mtwara nitegemea zaidi utakuwa karibu na Harmonize ambaye wote ni wa nyumbani. Wewe mna communicate kwa namna moja ama nyingine, kina security kina nani? Au ndo mipaka ya bosi mwingine iruhusu? Kwa sababu unajua mnatoka mkoa mmoja. Unajua kati ya mikoa ambayo kimsingi ilikuwa ina wawakilishi wachache na hata waliokuwepo watu wengi walikuwa hawako proud kusema mimi natokea Mtwara. You understand? Uko unaonekana kama mshamba fulani hivi. Naweza nikasema kati ya watu ambao wamekuja kuonesha watu kwamba Mtwara ni noma ni Harmonize. Ku feel proud mimi ni Konde Boy, Konde Boy. Yaani mtu sasa kuwa Makonde haoni noma yani. Haoni noma kutaja wala kusema popote. Hakuna link yoyote kwamba sisi tunatoka nyumbani, tunatoka Mtwara, tuko kwenye entertainment industry, basi hata kuna mawasiliano fulani yanakuwepo.
Hamna, mwanzo alishawahi kunicheki. Ila nilikuwa Instagram, nilikuta tu DM yake, nilikuwa Zanzibar, nilikuwa na kazi ya kushoot. Akaniambia tu, nimekuta tu kanitumia message hongera. Kaona yes, nilijua tu kajua mimi Makonde mwenzie. Kamjibu tu asante, basi hivyo tu.
Hamkuwa na communication nyingine yoyote.
Hamna.
Unadhani nini kina limit mawasiliano yako na Harmonize?
Hamna, sasa nawasiliana naye nini?
Security? Au unafanya modeling, unafanya nini?
Kukiwa na kazi kama nitahitajika ataniambia. Sasa tutawasiliana tu.
Aina wewe una noma juu ya hilo. Hauna noma juu ya hilo.
Nishasema sifanyi video tena.
Lakini pia ni bosi wa kampuni zingine, kwanza akuita kwa matangazo mengine
Matangazo gani?
ya kampuni nyingine.
Nikiitwa kwenye matangazo naenda nafanya.
Na okay. Sawa, ni kitu gani ambacho kinabaki kwenye historia yako, kwenye maisha yako ya ukuaji? Umetoka kwenye familia aina gani?
Familia yangu ya kawaida tu.
Kwenye maisha yako ya ukuaji mpaka unafika sasa hivi, ni tukio gani ambalo linakukumbusha kwamba sitakiwi kurudi nyuma, natakiwa nisonge mbele kwenye haya maisha? Challenge gani ushakutana nayo?
Kwanza kitu ambacho kilinitiaga hasira mimi. Nina huyo kaka yangu wa kwanza. Nilipokuwa namwambiaga mambo ya modeling, alikuwa hataki hata kunielewa. Yaani mtu ambaye alikuwa ananielewa ni huyo kaka yangu wa pili na mama yangu. Na mama naye ndo alinisafirisha kunileta huku nikaa naishi Buza kwa bibi yangu. Kwa hiyo yani kaka yangu mpaka alikuwa anamwambia mama, kwa hiyo Unamtorosha. Kwa sababu familia alikuwa yani hawajaridhia. Sasa kakaangu alikuwa ananiambia, wewe uliwahi kumuona modo gani Makonde?
Kaka alipiga.
Uliwahi kusikia wapi hata umesikia mimi si Makonde? Kamwangalia au ndo wewe unataka kuwa wewe? Nikamwambia tulia sasa nitakuonyesha. Kwa hiyo sasa hivi yuko proud na mimi.
Umemtaja kaka sana, umemtaja mama, hujamtaja baba.
Babangu alikuwa hataki nifanye.
Alikuwa hataki kabisa.
Alikuwa hataki.
Na sasa hivi?
Sasa hivi ananishauri kabisa niimbe mziki.
Eh? Mzee anakuambia uimbe kabisa mziki.
Ananiambia niimbe mziki. Naambia sijui kuimba, ananiambia jifundishe. Lakini zamani alikuwa hataki hata,
Au umeshamuokotesha sana nini mzee? Eh?
sijui mwenyewe sasa hivi anaona nini?
Ah, ushamuokotesha sana. Kaona kumbe kuna hela huku eh. Kaokota.
Mimi mwenyewe sikuamini kusema ukweli.
Ah, okay.
Sikuamini kabisa. Lakini nilifurahi kwa upande mwingine kwa sababu niliona mzee naye kanielewa. Maana ndio ilikuwa moja ya dua zangu. Nilikuwa nikikaa namuomba Mwenyezi Mungu, naambia Mwenyezi Mungu yani nibariki kwenye kazi zangu ili nimuonyeshe babangu kwamba hichi nilichokuwa nakifanya sikutaka kukifanya kwa sababu mbaya. Yaani nilikuwa tuna kusudio zuri tu.
Okay.
Yeye tu na fikra zake na uoga, maana babangu mimi ni muoga sana. Labda uoga wake akahofia mtoto wake wa kike afu bado nilikuwa mdogo. Kwa wasiwasi tu wa mzazi. Lakini sasa hivi ananielewa.
Okay. Okay.
Nina baraka za wote.
Acha tuzungumze kuhusiana haya kidogo, mambo ya mahusiano, right? Hivi
Napenda mahusiano.
no, I just wanna know. Experience yako ya first love ilikuwaje? First love yako. By the time unatambulishwa katika ulimwengu wa mapenzi, how was it? Na kitu gani kinabaki kwenye memory ya mahusiano yako ya kwanza?
Kivipi yani sijaelewa.
Hujaelewa? Experience ya mahusiano yako ya kwanza na kitu gani kinabaki kwenye memory katika mahusiano yako ya kwanza? Mtu wa kwanza na kutambulisha kwenye ulimwengu wa mahusiano ya kimapenzi.
Sijui hata nijibu vipi.
Just tell me. Experience wakati unaingia sasa, tunaingia kwenye mahusiano, mimi ni mpenzi wangu. How was it?
Was good.
Was good. Ulijiona kwamba ndo mtu anaenda kukuoa, right?
Hapana.
Ilikuwaje rahisi wewe? Unajua mwanamke ambaye hajawahi kuwa kwenye mahusiano huwa ni ngumu sana kuanza kuingia kwenye mahusiano. Ilikuwaje rahisi kumwamini mwanaume wako wa kwanza mpaka ukawa naye?
Love tu, nilikuwa simwamini, ila nilikuwa nampenda.
Okay. Nini ambacho kilikuaminisha kwamba now acha ni date?
Basi tu nasema ngoja nijaribu, nasikia mapenzi mazuri, kupendana kuzuri. Kwa hiyo nikaona tu nijaribu, kilichotokea ndo hivyo.
Kikakukuta ni
Tukaachana.
ukaachana.
Kwa hiyo mapenzi ukiyachukulia serious ndo yanakutesa.
Ni kitu gani? Mapenzi ukachukulia serious?
Ndo yanakutesa. Yaani ukisema uchukulie sasa serious, mimi na date. Kwa sababu ukichukulia kawaida unakuwa unajua tu huku unaendelea na mishe zako, huku unaendelea na mahusiano yako.
Okay.
Lakini ukisema ufocus sasa hivi ni kwamba mimi ndo na date sasa, unakuta ndo ile kila muda baby na mahusiano yangu. Yaani kila muda ni mtu yupo kichwani. Hiyo ndo mbaya.
Hiyo ni mbaya ambayo hauwezi kuyallow kwa sasa kwenye maisha yako.
Inatesa sana. Siwezi.
Okay.
Na nikishaona kama najisahau, yaani kuna muda tu mtu unakuwa unajisahau, unaanza kuona anachukulia mahusiano serious sana. Taingia pabaya. Kwa taratibu unajirudisha.
Vitu gani kwako vinakuwa ni red flag kwamba haya sio mahusiano sahihi kwangu?
Red flag. Kwanza, yaani siwezi nikaziorodhesha sana maana kuongea tena mtihani. Yaani mimi tu automatic nikishaona mtu nampenda sana, naanza kuji update tuseme, yani taratibu naanza kujirudisha nyuma.
Kwa hiyo wewe hutaki kupenda sana.
Kwa sababu unajua hakunanga mwanaume mwaminifu. Kwa hiyo nikipenda sana najua tu nitajua tu nitajua afu nitaumia.
Kwa hiyo hutaki kupenda sana. Yaani ni commandment yako ambayo umejiwekea kwamba hautaki kupenda sana mwanaume.
Sitaki kupenda sana.
Kwa sababu ya kusalitiwa.
Ndio.
Ni hayo maisha ambayo utayachagua kuishi mpaka pale ambapo utakapoingia kwenye ndoa, au ni kwa sasa katika kipindi ambacho bado hujaingia kwenye ndoa?
Hata ukiolewa unatakiwa uishi kwamba yani lolote linaweza likatokea.
Sasa ukiishi katika wote inaweza katokea, unadhani utampatia mwanaume wako au mume wako mapenzi thabiti? So mapenzi yenye mashaka sio mapenzi, unajua.
Sasa ukishampenda mtu serious ndo unajiwekea. Kwanza mtu ukimpenda sana automatic tu kuna yani unakuwaga kama kuna chuki inakuwepo. Yani kwamba mtu akifanya kitu kidogo unahisi tu kazingua. Kuliko ukimpenda kawaida ndo unakuta yani yale mahusiano yako, yani kama mtu unaona mtu anavyoanza kukuapproach mwanzoni anakuwaga romantic sana kwa sababu bado hayuko deep. Akishaanza kudate na wewe, yani kwamba akishaanza kukupenda, yani kuna baadhi ya vitu tu anaona kuja kwanza ni kazi, sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi mtu nikimpenda sana yani nakuwa si feel la ya mahusiano. Yani nakuwa nawaza tu yani hapa muda wote huyo akiniacha nitajisikia.
Dunia hii jamani.
Ehe, hapa yani nakuwa nawaza tu yani. Lakini nikiwa kawaida ndo nakuta ile mtu na mahusiano yanaenda vizuri, simfuatilii.
Have you ever cheat? Umesha kucheat mwanaume wako?
Mimi nikipenda natulia.
Ah, sio masuala ya kupenda. Upo na mwanaume lakini umesha kucheat?
Sasa ukitulia si ndo hauwezi ukacheat. Yani ukitulia mtu huwezi kucheat.
Ushawahi kuwa na mahusiano na watu wawili?
Hapana, sijawahi.
Okay, wakati hujapenda sasa. Ushawahi kuwa na mahusiano na watu wawili?
Sijawahi.
Haya Aruba. Anything?
Sijawahi, unacheka.
Ehe.
Sijawahi.
Okay, sawa bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Pengine una chochote cha mwisho kushare na wanafamilia wa Rick Media? Wamefurahi ile kukuona bwana. Kila siku unakuja unakuwa behind, tunaleta mwenzako. Leo umekuja wewe, leo umeruhusiwa. Chochote cha mwisho cha kuambia?
Naumia. Hamna, sina cha kusema.
Hauna cha kuambia? But you're so beautiful.
Nashukuru tu.
You're so beautiful.
Nimefurahi kupiga story na wewe.
You're so beautiful.
Asante.
Unapendeza. Eh? Hebu KB mzumu vizuri watu wamuone jamani.
Jamani. Nasikia haya.
Eh? Unasikia ni mzuri serious.
Bwana cut.
Eh? Kwa mtu akwambia nakupenda au mtu akwambia mzuri unakosa confidence. Eti. Watu wamuone KB, lakini watu wamuone.
Sipendi ndio.
KB unasema mimi wa nini? Watu wamuone mtu mzuri. Unasema mimi wa nini? Mimi wa nini sasa? Mimi nataka tu nimsifie watu waone.
KB bwana.
You're so beautiful, serious. Mara mwisho mpenzi wako kuambia wewe ni mzuri ni lini?
Karibia mara zote na
Mara zote nakwambia ni mzuri. Una feel aje?
vizuri.
Vizuri.
Japokuwa sipendi kusifiwa.
Haupendi kusifia. Basi mimi nikusifie ni mzuri. Dento fulani imezingatiwa na meno mazuri yamepangiliwa, mwili unaujali. Eh.
Asante.
Bwana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata habari kila siku. Behind the camera, Mama KB ndiye ambaye amesababisha mimi kuonekana hapa na mrembo wangu huyu hapa. Bye bye.